Za shughuli za kibinadamu katika mikoa ya Rukwa na Katavi zinadaiwa kuathiri kina cha ziwa Tanganyika na kuwepo na uwezekano wa ziwa Rukwa kutoweka kutokana na shughuli za kilimo, ukataji mkaa na ufugaji pembezoni mwa maziwa hayo na kusababisha tope jingi kuingia ziwani na kuathiri ustawi wake. Taarifa ya Will Sumia kutoka Rukwa inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na wataalamu wa shirika la maendeleo la nchini Uholanzi mjini Sumbawanga katika uzinduzi wa mradi huo utakaotoa huduma katika mikoa ya Rukwa na Katavi kwa miaka 3 kwa gharama ya shilingi bilioni 3.5. Imeelezwa kuwa katika miaka ya 80 kina cha ziwa Rukwa lilikuwa na kina cha mita 20, lakini kutokana na shughuli za kibinadamu ziwa hilo limepungua kina chake na kubaki mita 9 tu, hali inayoashiria kutoweka kwa ziwa hilo katika kipindi cha miaka 40 ijayo endapo hatua stahiki hazitachukuliwa.
Mchanga mwingi sana unatoka ukanda wa juu na unaenda ukanda wa bondeni wa Ziwa Rukwa, na ndio maana tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kina cha Ziwa Rukwa kimeendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi na taasisi ambazo zinasimamia usimamizi wa maji kwa maana ya Lake Rukwa Basin Water Office ni kulinda vyanzo vya maji. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama mradi ukiweza kutengeneza jumuiya za watumiaji maji kwenye mito mingi na vyanzo vingi vya maji, basi hifadhi ya mazingira ya mito, mazingira ya vyanzo vya maji yatakuwa salama
Na hivyo limeanza kuwa na wawekezaji na idadi ya watu inazidi kuongezeka. Kwa hiyo hata ile matumizi ya maliasili inazidi pia kuwa makubwa na yanaelekea kwamba huenda yakasababisha uharibifu wa mazingira ama vyanzo vya maji kukauka.
Meneja wa klasta ya uendelezaji wa kilimo wa ukanda wa kusini nchini SAGCOT, Bi Maria Ijumba, akiongea kwenye uzinduzi huo amesema ni vema kuihuisha sekta binafsi katika maendeleo ya kilimo.
Ambayo kuna kilimo kinachoweza kumfaidisha yule mkulima. Kama hawezi kufikiwa, hakuna barabara, basi ukiwa unafanya prioritization kwamba barabara iende wapi, ukiwa kwenye wizara ya Ministry of Works, unafikiria kilimo ukiwa unapanga barabara, unafikiria kilimo ukiwa unapanga umeme, unafikiria kilimo ukiwa unapanga elimu. Ndio kilimo kwanza, na inatekelezwa kijiografia.
Itasaidia sana wanakijiji, hasa hasa wakulima wa hali ya chini na wakazi wote wa maeneo ya vijijini. Na vile vile ni mradi ambao umekuja utakuwa sana uharibifu wa mazingira kutokana na kwamba hili eneo la mikoa yetu miwili kwa sasa hivi limekuwa ni zuri sana, linavutia wawekezaji wengi sana ambao wanakuja kuwekeza kwenye sekta ya kilimo.
Kutoka Sumbawanga, Wile Sumia, Channel 10.